السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika darsa iliyopita tulielezea namna majini walivyoweza kuingia katika Uislamu, na leo tutaangazia safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa Al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj ni safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, au kwa lugha leo inajulikana kama Jerusalem. Al-Isra ni kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Al-Mi'raj ni kutoka Baitul Maqdis mpaka baada Sidratul Muntaha, na hapo ni juu ya mbingu ya saba. Sasa baina Makka na Madina ndo, afwan, baina Makka na Baitul Maqdis ni Isra, Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba ni Mi'raj. Na al-Isra wal Mi'raj imekuja katika Qur'ani na pia imekuja katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama al-Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika suratu Banu Israil, au kwa jina lingine pia hujulikana kama suratul Isra, aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, ila akhir alaya. Ama almi'raj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratul Najm. Mwenyezi Mungu asema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Hii ndo al-Mi'raj imetajwa katika Qur'an. Ama katika ahadith zimekuja hadithi nyingi sana, bali masahaba wengi wameweza kueleza juu ya al-Isra wal Mi'raj. Tataja kwa haraka. Umar bin Khattab aliweza kueleza waumini juu ya kisa cha Isra wal Mi'raj, wa Ali ibn Abi Talib, wa Abdullah ibn Mas'ud, wa Abi Dharr al-Ghifari, wa Malik ibn Sa'sa'a, wa Abi Huraira, wa Abi Sa'id al-Khudri, wa Abdullah ibn Abbas, wa Shaddad ibn Aus, wa Ubay ibn Ka'b, wa Abdurrahman ibn Qurt, wa Abi Habbata, wa Abi Layla al-Ansari, kadhalika Abdullah ibn Amr, wa Jabir ibn Abdullah, wa Hudhaifa, wa Buraida, wa Abi Ayyub al-Ansari, na Abi Umama, wa Samurah ibn Jundub, wa Abi al-Hamra, na Suhaib ar-Rumi, wa Ummu Hani, na Aisha, na Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum ajma'in. Sasa imekuja al-Isra wal Mi'raj katika Qur'ani na imekuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao wote nimewatajia masahaba wameweza kueleza, japokuwa wameweza kutokezea watu na kupinga al-Isra wal Mi'raj wakisema haiwezekani, vipi mtu one night, usiku moja abebe kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba? Asema hii kitu haingii akili, it's unacceptable. Kwa hivyo kitu mtume kilichompata ni kwamba aliota, hakupelekwa kwa mwili, alipelekwa kwa roho. Bimaana safari ya Isra wal Mi'raj yote hakwenda kwa mwili na roho, ni roho yake tu ilichukuliwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka Sidratul Muntaha.
Lakini nitataja takriban nukta 6 kutuonesha kwamba Al-Isra wal Mi'raj Mtume sallallahu alayhi wasallam ilimpata biruhihi wa jasadi. Biruhihi wa jasadi. Ruhihi wa jasadi ni kama sasa mimi vile na mimi na wewe tuko hapa. Biruhi wal jasad. Kivipi? Sisi mwili wetu uko hapa na roho yetu iko hapa. Mtu akikufa, ruh na jasad inaachana, roho inakuwa kando na mwili inakuwa kando. Sasa kitu ambayo tujaribu kueleza hivi sasa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda safari ya Isra wal Mi'raj in one night, na alienda kwa roho na kwa mwili kwa pamoja, kama vile mimi na wewe tuko hapa hivi. Alienda, kwa lugha nyingine tunasema alienda live live, hakupelekwa hivi hivi. Na dalili iko katika baadhi hoja ambayo ulama wametaja katika lugha Kiarabu au katika Qur'ani. Subhanallah au subhanak, Mwenyezi Mungu huitumia katika kitu ikiwa ni adhim, kitu kubwa. Ndio maana wanaposema Mwenyezi Mungu amepata mtoto, waqalu ittakhadha Allahu walada subhanak. Unaona, subhana imekuja kuonesha jambo adhim. Sasa Mwenyezi Mungu asema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Mwenyezi Mungu asema ni subhana, yametakasika yeye, ni jambo adhim. Mwenyezi Mungu amemtoa mja wake katika Baitul Maqdis, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis usiku mmoja, ni jambo adhim. Na subhanallah au subhanak hutumika katika mtu anapoonesha kitu ni kikubwa. Hoja ya pili ni kwamba baada ya Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akawahadithia Quraish the second morning. Usiku mmoja alienda kutoka Baitul Maqdis, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, na tutakuja tutaizungumzia kwa undani. Hali kama hiyo, aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam the next morning, akawaeleza Quraish, mimi nilisafiri usiku nikaenda kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha kutoka Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Quraish wakafanyaje? Jamaat almuslimin, Quraish walipoambiwa na Mtume sallam, nimeenda kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis usiku mmoja, walifanyaje? Walikubali ama walimpinga? Walikubali ama walimpinga? Walimpinga, sio? Kwa nini walimpinga? Nasema haiwezekani sisi kwenda Baitul Maqdis tunapoenda kufanya biashara, rihlat ash-shitai was-saif, rihlat ash-shitai was-saif inatuchukua mwezi mmoja juu ya ngamia kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, na kurudi inatuchukua kutoka Baitul Maqdis kurudi mpaka Makka inatuchukua mwezi mmoja, 2 months. Wewe ataka kutuambia in one night umeenda ukarudi, haingii akili. Sasa ulama wanasema Quraish walikuwa wakimpinga Mtume sallam kwa sababu alisema mimi nilisafiri kwa roho na kwa mwili, lakini ingekuwa amesema nimeenda kwa roho peke yake hawangempinga, hawangempinga, kwa sababu mtu huota na akilala, wacha Baitul Maqdis, hata anaweza kuona Amerika, sivyo? Anaweza kuona mbali. Kwa hivyo sababu ya Quraish kumpinga ni kwamba alisema mimi nimesafiri usiku mmoja kwenda Baitul Maqdis na kurudi. Sasa hilo ndo likawashangaza wakampinga. So ulama wanasema lau ingekuwa mtume hajasafiri kwa mwili na kwa roho Quraysh hawangempinga, lakini aliposema nimesafiri kwa mwili na kwa roho nikiwa hivi hivi, basi hiyo ndo ikasema hatukubali, wakampinga. Waliyadhu billah. Nukta ya tatu kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisafiri kwa roho na kwa mwili ni kwamba baadhi Waislamu wengine walifitinika karibia kuacha dini yao. Sasa Quraish wakawa wakiwafuata, na tutakuja tutazungumzia hapa, wakiwafuata masahaba ambao walioingia katika Uislamu. Yaani nyinyi, Muhammad amekuwa muongo kiasi cha kuwa yosema yuenda Makka mpaka Baitul Maqdis na kurudi usiku moja, na nyinyi mwakubali. Vipi mtamkubali? Masahaba wengine wakanyamaza kwa sababu ilikuwa kitu awkward. Lakini nani alikubali? Nani alikubali? Abu Bakar As-Siddiq. Walipofika kwa Abu Bakar akaambia, ya Abu Bakar, hao sasa Muhammad amezidi, amesema kwamba yutoka Makka mpaka Baitul Maqdis usiku mmoja, hivi wamwamini? Akasemaje? Akasema ikiwa Muhammad amesema hivyo, ikiwa amesema hivyo basi namwamini. Akaulizwa, vipi wewe utaamini within one night? Na wewe wajua inachukua one month kwenda one month kurudi, mwezi mmoja kwenda mwezi mmoja kurudi. Akasema wacha kwenda Baitul Maqdis, mimi naamini kwamba yopata maneno kutoka mbingu ya saba, wachane na Baitul Maqdis, kwa hivyo naamini. Ndipo Abubakar akaitwa, baada hapo akaitwa Siddiq. Sasa ingekuwa Mtume sallam ameenda kwa roho peke yake, ingekuwa it's not a big deal, lakini kwenda kwa mwili na kwa roho ndo kuonesha kwamba ni muujiza. Zama hizo ilikuwa ni mwezi mmoja, lakini kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis is few hours saizi kwa ndege. Usiku mmoja unaweza kwenda na ukarudi. Ukichukua jet mara moja unaenda unarudi. Leo ukienda ukitaka, sisi tulioko Nairobi hapa tunapoenda safari ya kwenda Makka, tunaenda kutoka Nairobi mpaka Jeddah, ikiwa tunaenda haja au umra, inachukua how many hours? 3 hours 45 minutes. 3 hours 45 minutes kutoka Nairobi mpaka Jeddah unaenda. Na ukitaka tena ndege unarudi tena, you come back. So usiku mmoja unaweza kwenda na ukarudi, lakini zama hizo kulikuwa hakuna hizi. Kwa hivyo ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusafiri kwa mwili na kwa roho, it will not have been a big issue, hata Waislamu wengine wakanyamaza. Lakini Abu Bakar aliamini kwamba ni muujiza. Sababu ya tatu kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kwa roho na kwa mwili, wala si kwa roho peke yake, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja al-Isra katika suratul Isra au suratu Bani Israil, Mwenyezi Mungu asema Subhanalladhi asra bi'abdihi. Al-abd katika lugha ya Kiarabu, mja wa Mwenyezi Mungu huitwa abd pindi mwili na roho inapokuwa pamoja, yani mimi kama tunavyokuwa katika lugha ya Kiarabu. So hii ni ishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kwa roho na kwa mwili. Nukta ya tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika suratu An-Najm anapozungumzia juu ya Al-Mi'raj, ma zagha al-basar wa ma tagha. Mwenyezi Mungu asema macho yake hayakuona kimakosa wala hakuwa macho yake hayakuvuka mipaka. Sasa mtu anapoota usiku, anapolala katika ndoto, anapoota yuaona kwa macho yake hizi mbili, ama kwa yale yuaona kupitia akili yake? Yuaona kupitia akili, kwa sababu mtu akiota usiku kama amelala ndoto hafungui macho ili aweze kuona yaliyomo ndani ya ndoto yake. Kama mimi na wewe tunapoota usiku, haihitaji sisi tufungue macho ndo tuone kitu tunaota. Sasa kumaanisha ikiwa ameona kwa macho yake alikuwa hajalala wala hakwenda kwa roho yake, alienda kwa mwili na Kwa roho. Jambo la sita la mwisho, kubainisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam safari ya Isra wal Mi'raj alisafiri kwa mwili na kwa roho, wala si kwa kuota ndoto peke yake. Alienda kwa mwili na kwa roho. Ni kwamba alipokuwa akisafiri kutoka Baitul Maqdis kulingana na hadith mpaka kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis na Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, alikuwa amepandia nini? Kipandio hujulikana kwa jina ya Al-Buraq. Al-Buraq, nafikiri mshasikia Al-Buraq. Mtume sallam aliletewa na Jibril Al-Buraq, akawa ni mwenye kumpandia ili asafiri. Sasa kama mtu anaota anahitaji kitu ya kupandia? Ahitaji. Ikiwa mtu anaota hakuna haja iweza kufly akaona kila kitu, lakini maadamu alienda kwa mwili na kwa roho, ndipo akaletewa Al-Buraq. Kwa hivyo hizi nukta sita zitatupatia mwelekeo kwamba Al-Isra wal Mi'raj Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kwa mwili na kwa roho yake, yani kama vile mimi na wewe tuko hapa kwa mwili na kwa roho. Ahbabi fillah, nini maana al-Isra na nini maana al-Mi'raj? Al-Isra ni safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mtume wake akawa ni mwenye kubebwa kupelekwa kutoka Baitul Maqdis juu ya kipandio Al-Buraq, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Wal-Mi'raj ni safari kutoka Baitul Maqdis akawa yuko juu ya kipandio akaenda mpaka juu ya mbingu ya saba. Na tutazungumzia al-Isra kando na miujiza yake, na tutazungumzia al-Mi'raj kando na miujiza yake na mambo aliyoona. Lakini turudi nyuma kidogo, kwa nini Mwenyezi Mungu alimchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa al-Isra wal Mi'raj, na ilikuwa ni wakati gani? Ulama wamekhtalifiana, mpaka wengine wanasema ni siku fulani, ni siku fulani. Wamekhtalifiana takriban kauli 10 tofauti. Mwingine anasema ilitokezea hivi, mwingine ilitokezea vile, lakini wote ulama wanakubaliana Isra wal Mi'raj ilifanyika baada ya vitu vitatu kutokezea katika maisha ya Mtume. Jambo la kwanza, baada kufa Khadija mke wake binti Khuwailid umm al-mu'minin. Al-Isra wal Mi'raj ilitokezea baada ya kufa ammi yake Abu Talib. Al-Isra wal Mi'raj ilitokezea baada ya safari yake kutoka mji wa At-Taif alipopigwa na mawe na kuteswa, tulitaja katika darsa ya jana iliyopita. Al-Isra wal Mi'raj ilitokezea, wengine wanasema mwezi wa Rajab, na ulama wengi wanasema imetokezea mwezi wa Rajab, na ilikuwa ni kabla mtume hajaenda hijra. So tunajua ilikuwa before hijra, kabla hajaenda Madina, na tunajua ilitokezea after ya Khadija kufa na Abu Talib kufa na safari yake ya Taif, between that time. Na wengine wakasema ilitokezea mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab. Ahbabi fillah, kwa nini Mwenyezi Mungu alimchukua safari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Isra wal Mi'raj? Ulama wanasema hikma ni mbili. Hikma ya kwanza au sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza ni tathbitan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumpa thabat, ajionee mwenyewe. Kuna mambo ukijionea itakupatia wewe kushikamana na dini yako zaidi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam Akapelekwa safari ya Isra wal Mi'raj ili aoneshwe mambo mingi ambayo ilikuwa hajaona, na baada kuona atakuwa na yaqeen na itampatia kuwa na thabat katika dini yake na kushikamana na dini yake zaidi. Sababu ya pili, hikma au sababu ya pili, takriman lahu, kumkirimu na kumtukuza na kuoneshwa namna anavyopendwa. Yani, ewe Muhammad, ikiwa hao watu wa duniani walioko Makka na Taif wakakupiga mawe, hawajui thamani yako, hawajui cheo chako, hawajui daraja yako, njoo tukuoneshe huku mbinguni namna sisi tunavyokupatia daraja na cheo, kumpatia heshima na kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. If they don't see what you're worth, come to us, we will show you wewe daraja yako ni gani. Ahbabi fillah, hizi ndo sababu mbili ulama wametaja kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj. La kwanza, kumpatia thabat katika dini, ajionee mwenyewe mambo mengine ili aweze kushikamana na dini yake zaidi. La pili, aoneshwe thamani yake. Sometimes it's important, mtu muoneshe thamani yake vile alivyo. Mtu aweza kuwa waishi naye lakini hajui kima au hajui cheo chake katika maisha yako. Utamweleza wewe kwangu ni hivi na hivi na hivi, na kuheshimu namna hii namna hii namna hii, mpaka yule mtu anashtuka anasema, ah, sikujua kama unanipenda hivi, sikujua kama unaniheshimu namna hii. Leo kamwambie mke wako hivyo. Alhasil, kumuonesha mtu thamani yake na daraja yake. Na sababu ya tatu ulama wengine wametaja ni ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kupewa ibada ya swala hizi tano tunazoswali. Kwa nini? Ibada zote tunazozifanya, Jibril aliletwa chini yeye akashukishwa kutoka mbingu aje duniani kwa ardhi, aje kwa ardhi, aje kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha saumu, ameamrisha jihad, ameamrisha birrul walidain. Lakini ilipokuja swala, Mwenyezi Mungu hakumtuma Jibril, alimleta Mtume sallallahu alaihi wasallam juu mbinguni ili ampatie swala. So ulama wengine wanasema hikma ya Isra wal Mi'raj kuwepo ni hizi tatu, ni kumpatia thabat Mtume sallallahu alaihi wasallam, la pili kumkirimu, kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo chake. Ikiwa hao walioko duniani hawajui thamani yako, njoo huku mbinguni tukuoneshe thamani yako na namna unavyothaminiwa na cheo chako na daraja tuliyokupatia. Na la tatu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe ibada ya swala. Kama nilivyosema, ibada zingine zote ilikuwa hapa duniani, lakini swala ilibidi apelekwe mbinguni. Ahbabi fillah, ikiwa tumejua hikma kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra al-Mi'raj, hii aya Mwenyezi Mungu anapozungumzia al-Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Subhana alladhi asra, ni yeye subhana Mwenyezi Mungu aliyetakasika, asiyekuwa na kasoro wala aibu. Ni yeye Allah aliyemchukua mja wake asra, safari ya usiku, safari ya usiku, asra biabdihi laylan, katika usiku mmoja, hiyo safari yote. So Isra wal Mi'raj ilifanyika usiku mmoja. Everything ambayo tutakayosema it happened in one night.
Kwa hilo, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, kutoka Masjid alharam ambayo ni Makka. Masjid alharam, Makka hujulikana kama Masjid alharam, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti al-Aqsa, ay al-Aqsa iliyokuwa mbali. Masjid al-Aqsa inayokusudiwa ni Baitul Maqdis, msikiti uliokuwa katika Baitul Maqdis iliyojengwa na Nabiillahi Suleimani na majini. Na misikiti mitatu mitukufu ambayo tumeamrishwa tufunge safari kwa ajili ya ibada. Huwezi kufunga safari kwenda kufanya ibada katika msikiti isipokuwa hizi msikiti tatu peke yake. Huruhusiwi kufunga safari, begi, kuchukua virago vyako ukaenda msikiti kufanya ibada, ukafunga safari, ukapara gari au ndege au treni ukaenda ukakusudia ibada, isipokuwa msikiti tatu hizi. Msikiti gani? Masjid al-Haram ambaye ni Makka palipokuwa na Al-Kaaba, Masjid an-Nabawi ambayo ilikuwa Madina, msikiti wa Mtume sallam, na Masjid al-Aqsa ambayo hivi sasa iko chini ya Mayahudi. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala airudishe msikiti huu kwa Waislamu. Hizi ndo misikiti mitatu tukufu, na kila msikiti swala ni tofauti. Mtu ikiwa ameswali hapa Masjid Jamia Nairobi na yule aliyeswali kwa Al-Kaaba pale Makka, yule kwa Al-Kaaba ni kama ameswali hapa mara 100,000, 100,000 times. Salatul Isha utakayoswali kwa Al-Kaaba pale kwa Makka na swala Isha ambayo utakayoswali leo, yule aliyeswali kule hivi sasa Isha na sisi tukiswali leo hapa Isha baada ya darsa, yule ametushinda ni swala yetu mara 100,000 times 100,000 times. Tunaomba Allah tujalie tuweze kwenda katika msikiti huo. Masjid al-Madina Makka ni 100,000 times, 100,000 Masjid al-Haram. Masjid al-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mara 1,000. Swala ya Isha tutakayoswali leo baada ya darsa na swala ya Isha atakayoswali mtu akiwa yuko katika msikiti wa Mtume ni yetu times 1,000 times, mara 1,000. Na Makka ni mara 100,000, 100,000 times. Na Al-Madina, Masjid an-Nabawi ni mara 1,000 times 1,000 times. Tunaomba Allah tujalie tuweze kufanya ibada katika msikiti huo. Masjid al-Aqsa, mwenye kuswali Masjid al-Aqsa kiswali Isha leo baada salat al-Isha, baada darsa leo hapa msikiti wa Jamia Nairobi, na mwenye kuswali salatul Isha katika Masjid al-Aqsa ni times 500, mara 500. Ni misikiti mitukufu, misikiti mitukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia daraja na cheo. Na Mwenyezi Mungu akichagua haulizwi kwa nini ulichagua Kaaba, kwa nini kule ni 100,000, 100,000 times na hapa Nairobi ni mara moja, kwa nini Madina ni mara 1,000 na hapa Nairobi ni mara moja, kwa nini Baitul Maqdis ni mara 500 na hapa ni mara moja. Why? Mwenyezi Mungu haulizwi. La yusalu amma yaf'alu hum yusalun. Mwenyezi Mungu huchagua kwa ilmu aliyokuwa naye na kwa hikma anayejua yeye peke yake. Mwenyezi Mungu asema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayeumba na pia anayechagua katika viumbe vyake. Mwenyezi Mungu katika mchana yote, mchana yote is the same, lakini Mwenyezi Mungu amechagua siku ya Arafa au siku ya Yawm an-Nahr. Usiku wote Mwenyezi Mungu ameumba mwaka mzima, lakini ameichagua Lailatul Qadr.
Hata ulizwa kwa nini ulichagua Lailatul Qadr, kwa nini hukuchagua leo? Kwa hikma naijua. Maji yote ni sawa, lakini Mwenyezi Mungu amechagua maji ya Zamzam. Malaika wote amewaumba, Mwenyezi Mungu amemchagua Jibril alayhi salam. Sisi wanadamu wote Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini kati yetu sisi sote amemchagua nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu yeye huumba anavyotaka na huchagua katika viumbe vyake. Na mtu akijua hili jambo kwamba Allah yeye ndo anachagua na yeye ndo mwenye kutoa na yeye ndo ameumba, ile tabia uhasidi inapotea, kwa sababu anajua ni kazi ya Mungu, yeye ndo anachagua. Kando na hayo, hizi misikiti mitatu zimejengwa na mitume ya Mwenyezi Mungu. Amma al-Kaaba imejengwa na Ibrahim alayhi salam na imejengwa na nani? Ismail alayhi salam. Amma Masjid an-Nabawi amejenga Mtume sallam yeye mwenyewe pamoja na masahaba. Amma Baitul Maqdis aliyojenga ni Nabillahi Suleiman alayhi salam, akiwaamrisha majini wajenge Baitul Maqdis. Sasa msikiti hizi mitatu zimejengwa na mitume. Je, mikono ya mitume wakijenga mahali na mikono ya wanadamu wengine wakijenga inakuwa sawa? Hivi sawa, la yastawia. Sasa Mwenyezi Mungu asema katika usiku mmoja, Mwenyezi Mungu ni yeye alimsafirisha katika safari ya usiku, tena usiku mmoja, leilan min almasjid alharami, kutoka Masjid alharam ya Makka ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla, katika msikiti wa al-Aqsa uliokuwa mbali, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibariki. Maashara almuslimin, safari hii ilianza namna gani? Safari hii ilianza vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amelala nyumbani, alikuwa katika hijr, chumba. Husemekana alikuwa bado hajaoa, husemekana alikuwa bado hajaoa. Baada Khadija kufa, Mtume alikuwa hajaoa. Baada ya muda ndo akaoa, akamuoa Sauda na Aisha, na tulitaja katika darsa zilizopita. Tulieleza vipi Mtume alimuoa Sauda na vipi alimposa Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi tofauti, asema Malik ibn Sa'sa'a walipokuwa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaanza kuwatolea story, akaanza kueleza usiku wa Isra wal Mi'raj na safari hiyo ilikuwa namna gani. So mwenye kutoa hii kisa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Asema Malik ibn Sa'sa'a qala anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam haddathahu an laylatin usriya bi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Mwenyezi Mungu aliwahadithia safari yake ya al-Isra wal Mi'raj yeye mwenyewe. Akasema Mtume sallam, bainama ana fil hatim wa rubbak ma qala fil hijr. Hijr ni chumba, na ulama wanasema alikuwa katika nyumba yake, wengine wanasema alikuwa katika shi'b, nyumba ilikuwa katika Shi'b na Abi Talib, wengine wanasema ilikuwa nyumba ya Ummi Hani. Ummi Hani binti Abi Talib ni mtoto wa Abu Talib na ni dadake Ali ibn Abi Talib. Ummu Hani. Wengine wanasema ilikuwa nyumba ya Ummu Hani. Alhasil, alikuwa ndani ya chumba. Alikuwa akifanya nini? Qala bainama ana fil hatimi muttaji'an, nilikuwa nimejilaza. I was lying. Sema ima alikuwa na usingizi au hana. Ghafla inavyosemekana, furija an saqfi baitihi wa ana bimakka, nikaona paa la nyumba au sakafu ya nyumba, dari imebebwa hivi, imefunguliwa.
Sasa Mtume sallam yuko hivi, mara yaona all of a sudden yaona mbingu imefunguliwa nyumba. Idh atani atin, akanijia wale, wakaja wakamchukua malaika. Malaika hao wakaja wakambeba wakamweka mahali. Fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi, sasa Mtume sallam wakanikata na kunirarua baina hapa mpaka hapa, hadhihi ila hadhi, bimaana sasa hapa mpaka hapa. Sasa masahaba wakataka kujua ni wapi. Qala min thughrati nahrihi ila sha'ratihi, kuanzia mwisho wa kifua chake mpaka chini pale nyele ya tupu ya mwanamume inapoanzia, from this point to that point. Qala fashuqqa an, akafunguliwa hivi mwili wake yote. Alipofunguliwa Mtume saa sallam, qala fastakhraja qalbi, malaika wakaja wakatoa moyo wangu, wakaitoa. Thumma utiyat bitastin, kisha ikaletwa chombo min dhahabin, chombo hicho kilikuwa kimetengenezwa na gold. Ile chombo imejazwa iman, iman ilikuwa imekusanywa katika hiyo chombo, mamluan imanan. Qala faghasala qalbi, moyo wangu ikaoshwa. Ay thumma ghassalahu min ma'i Zamzam, moyo wa Mtume sallam ikachukuliwa ikaoshwa na maji ya Zamzam. Qala thumma hushiya, baada hapo ile imani ikajazwa katika moyo na kuoshwa. Thumma uida, ikarudishwa ndani. Thumma utiyat bidabba duna albaghl wa fawqa alhimari abyad, akaletwa kipandio. Ikimwangalia ile kipandio, hamfikii farasi katika ukubwa wala katika udogo, si chini ya punda, yuko hapo katikati. Punda yofika hapa, farasi yofika hapa. Sasa sema hamfikii farasi wala hafikii punda. Na albaghl kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiingereza tunaita mule. Mule. Baghl ni mtoto anayezalika kutoka farasi na punda wanapofanya tendo la ndoa, basi hapo hupatikana mtoto hujulikana kama albaghl. Sasa sema hafiki daraja ya farasi au huyo baghl, ukubwa wake wala udogo wake si hafiki chini ya punda, yuko hapo katikati. Abyad, alikuwa ni mweupe. Akaulizwa Anas, je, huyo ndo alburaq anayetajwa? Anas akasema naam, huyo ndo alburaq. Yadha'u khatwahu inda aqsa tarafi, akibeba mguu mmoja akifika sehemu, je, yuwafika pale macho yako inapofika? Yani ukiwa mahali pale macho yako inapofikia mwisho, one step anafikia hapo, the next step pale macho yako inapofika anafikia hapo. Tofauti na farasi, akifanya hivi one step is maybe 1 feet, 2 feet. Asema yadha'u khatwahu inda aqsa tarafihi wa kana musrajan mulajjaman. Asema Mtume sallam alikuwa amefungwa na amewekewa chuma. Chuma hii mulajjaman ni chuma farasi huwekewa katika mdomo. Kwa nini? Ili unapotaka kumzuia unaivuta na inambana hapa na anasimama. La sivyo farasi atafanya nini? Atakuwa ni mwenye kwenda. Na alikuwa yuko katika hali hiyo.
Sasa sema nilipomwona huyo na amemweupe na amefungwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrishwa apande. Alipotaka kumpandia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Buraq akakataa, akawa ni asumbua, hataki kutulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Jibril alipoona kwamba Buraq yanisumbua namna hii na hataki nimpandie, faqala lahu Jibril alayhi salam, abi Muhammadun taf'alu hadha? Wewe wajua hu nani? Do you know who this is? Wamfanyia Muhammad hivi? Fama rakibaka ahadun akramu ala Allahi minhu, ujue ya kwamba huyu Muhammad atakapokupandia hakuna mtu ambaye yupendwa zaidi na Allah kuliko yeye. Sasa vipi utamsumbua? Buraq akafanya nini? Akatulia. Alipotulia akaanza kutokwa na majasho. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema farakibtuhu ay alburaq. Alipompandia kuna mambo yalikuwa akitokezea katika Baitul kabla hajafika. Katika mambo alipoanza Mtume sallallahu alayhi wasallam amempandia na wakielekea Baitul Maqdis, kuna mambo takriban 7 au 8 yalitokezea katika hiyo safari kabla hajafika Baitul Maqdis. Tataja moja peke yake sababu ya wakati. Sema Imam Malik katika hadithi ya Sa'id radhiyallahu anhu asema usriya bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usiku huo Isra wal Mi'raj alipokuwa akienda safari ya Isra, faraa ifrita min aljinn, mara Mtume sallam akaona majini mashetani wakimfuata, yatlubuhu bishu'latin min nar, na wamebeba moto wanajaribu kumfikia nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra al-Mi'raj. Sasa kullama iltafata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raahu, huyu shetani alimwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumsumbua mudhi, amshtue. Katika hali kama hiyo, kila anapoangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuko juu ya al-Buraq, yona huyu shetani yomfuata. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia, afala uallimuka kalimatin taquluhun idha qultuhun tufiat shu'latuhu wa kharra lifihi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala. Jibril akamuuliza, Muhammad, afala uallimuka kalimatin, je nisikufundishe maneno, taquluhun, utayasema utayanena, idha qultuhun, pindi utakaposema, tufiat shu'latu, hiyo moto aliyokuwa naye itazimika, wa kharra lifihi, na huyo shetani anayekufuata nyuma ataanguka kwa mdomo wake uso uso anguke chini. Je, nisikufundishe dua ukisema itamfanya itampata hiyo? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala, kwa nini usinifundishe? Akamfundisha hii dua Jibril usiku wa Isra al-Mi'raj, na huyu shetani yomwandama. Faqul, Mtume akamwambia sema, a'udhu biwajhi llahi al-karim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas sama wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma dhara'a fil ard ma dhara'a fil ardi wa ma yakhruju fiha wa min fitnati al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Mtume sallam akafundishwa hii dua, sema a'udhu biwajhi llahi al-karim, ewe Mola na kuomba kwa uso wako uliotukuka, kwa uso wa Allah uliotukuka, na kuomba unilinde. Wa bikalimati llahi tammat, na kwa maneno yako yaliyotimia, Allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, maneno ambayo hakuna mtu yaweza kuvuka, awe ni mwovu awe ni mwema, hakuna mtu yaweza kuja kuvuka kunidhuru ikiwa nitasema maneno haya. Na kuomba unilinde min sharri ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha, unilinde kutokana na shari inayoshuka kutoka mbingu na inayoenda katika mbingu. Wama dharaa fil ardi wama yakhruju minha, na katika yale ambayo yanayoingia katika ardhi na yanayotoka ndani yake. Wa min fitnati al-layli wan nahar, na unilinde kutokana na fitna ya usiku na mchana. Wa min tawariqi al-layli wan nahar, na kwa wale ambao au katika vile yanayotendeka usiku na mchana. Illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman, isipokuwa awe yale ambayo yanayotendeka yawe yule mwenye kutenda akusudia khairi, na kuomba unilinde. Narudia hii dua tena ili watu wajue. A'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wama ya'ruju fiha wama dharaa wa sharri ma dharaa fil ardi wa sharri ma yakhruju fiha wa min fitnati al-layli wan-nahar wa min tawariqi al-layli wan-nahar illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman. Jibril akamfundisha Mtume sallam na huyu shetani yomwandama. Mtume sallam akasema hiyo dua, na yule shetani moto aliyekuwa naye ikazimika na akaanguka chini kwa mdomo wake, akajanguka, akamwacha Mtume sallam. Sasa ikiwa mtu hata katika mashekhe ambao wanaofanya ruqya, baada ya kusoma Qur'an utaona wakisoma hii dua. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kuna shetani pale anakimbia, na ikiwa hataki kukimbia anachomeka. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma usiku huo, usiku wa Isra wal Mi'raj. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Masihi Dajjal usiku huo wa Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Isra, katika safari yake yotoka Baitul Maqdis, yotoka Makka yoelekea Baitul Maqdis, hapo katikati baada ya shetani kumsumbua akasoma hii dua akaanguka, kisha akamuona Masihi Dajjal. Inshallah katika darasa inayokuja tutaeleza alimuona vipi, akamsifu vipi, na kuna mambo mingi Mtume sallam aliona usiku wa Isra peke yake kabla hatujakuja Mi'raj. Kisha tutazungumzia alipofika Baitul Maqdis alikutana na mitume akawaswalisha au akawa ni mwenye kuswali, kisha akapelekwa kutoka hapo mpaka mbinguni. Tutazungumzia yote katika darsa zinazokuja. Hii darsa ya Isra al-Mi'raj huenda ikachukua takriban darsa 5 au 6, lakini tustahimilie ili tupate faida, kwa sababu ni safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwita mtume wake kutoka ardhi aletwe mbinguni ili ampatie ibada tukufu, na si ibada nyingine, ni ibada ya swala. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kusimamisha swala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.